Uko na deposit wewe?
Sina mama,
Sasa kama huna watakaje nyumba yangu wewe? Mimi sipiani nyumba bila nikusaidie kama nani?
nisaidie tu, nitalipa.
We, hii mwaka si imeanza na vituko jamani. Ha? Nikuulize, usinichezee wewe. Wewe usinichezee, hilo neno la mama silitaki tena. Huna neno lengine weza nitia mamangu, mamangu, mamako yuko wapi? Mamako umemwacha.
Nakuomba kama
Na usipo nilipa pesa zangu.
nitakupea tamusi yangu hii, ndio kila kitu na itakusaidia.
Si ndio thermos yako hii?
Inaitwa hatari, hatari, yaani mambo yote.
Inaitwa? Ndio tamu. Tamu sana. No, wachungulia nini?
Ni wewe.
Kwa nini?
Umesharudi?
Nilirudi kitambo.
Wacha nikusalimie Happy New Year.
Nimeshika embe mimi, Happy New Year.
Hii umetoka nayo wapi?
Nyumbani. Sasa ni msimu wa maembe, hata watu wengine hawarudi.
Umeleta? Umeleta?
Ache mimi.
Hata mimi unajua this time round nimegeuka.
Umegeuka nani?
Nataka kukuwa lawyer. Sina kama nimetoka wapi? Na hii ni nini? Soma tu. School Law of Kenya.
Hebu.
Si ndio hii? Ulikuwa unanichekelea sana. Last year ulikuwa unanichekelea sana. This time round I will be law. Pale utasimama. Ehe, Lawyer Leaks.
Lawyer, lawyer huwa kama wewe, lawyer. Lawyer.
Au hautanitafuta? Unajua wewe unakuanga sonko.
La, hebu niondokee. Sitaki fujo, sitaki fujo zako kabisa, sitaki fujo mimi, niache.
Wewe nakwambia sasa huwezi hata ni appreciate kama nasoma law. By the way,
Wasoma kwa raha zako.
si kwa raha zangu. Siku moja utakuja utakuja kwa ofisi yangu hivi eh?
Wewe ukipata kazi utanikumbuka wewe. Nenda huko bwana.
Alex, eh? Nataka uende unipresent mimi kwa kesi.
Wewe niambie lile lilokuleta hapo, usiniambie mambo ya leo mimi.
Unajua na nimestuka nimepata kwani huyu nani ananyonya hii ni mbegu ya mawembe.
Nilikuja na maembe kutoka nyumbani sana la pole pole na sipatiani hata mtu.
By the way, nini last time ilikuwa nini? Wakati nilikuwa na report. Nilikuwa na raka. Masai amerudi.
Eti Masai wewe usiniambie mambo ya Masai tena. Masai tulimalizana naye kule.
Ukweli. Si alisema ametoka Bongo. Amerudi hapa Kenya, alipotea njia. Lakini nilikuwa na haraka, nilikuwa naenda kureport kwa shule. Kufanya registration na admission hivyo. Akaniambia anatafuta show sijui mahali sijui nini. Nikamwacha sijui huko kwa nini, kwa river sijui wapi.
Wewe sikukutuma umwambie Masai niko hapa. Na kama umemwambia Masai niko hapa,
Sijamwambia tunaenda kumtafuta sasa.
tutakosana.
Hapana. Si alikuwa mfanyakazi wako? Eh? Si alikuwa mfanyakazi wako?
Masai tuliachana akisema hataki kazi, amepata pesa, yuenda zake Tanzania.
Si maybe alikuwa anakuja kupatia shukrani, alikuwa anatafuta wewe.
Hapana, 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 hapana. Usinitafute. Hii mwaka sitaki maneno. Nimeanza mwaka vizuri, nimevuka nani mwaka vizuri, sitaki maneno.
Wacha nikwambie, hata nitaenda kutafuta Masai, niende nimpresent kwa court. Atakufunga. Unajua mimi sasa nasoma law. Tafuta Masai. Anakutafuta wewe pia. Usikae na mama kama roho ngumu hivi. Eh?
Sina ukoo na Masai wewe. Mimi sina ukoo.
Sijakuuliza kama uko na kosa, but wacha lenda niingie hapa kwangu, eh? Nisome tu vitu zangu pole pole, eh?
Mwambie Panther. Hii mwaka sitaki maneno na mtu yoyote. Pesa zangu tarehe 5 nipate pesa.
Sina kwamba nimeanza kusoma. Utapata pesa yako.
Mambo ya kusoma na rent mimi shauri yako na masomo yako. Na kama hamuwezi mapema ndio best, mtoke. Sawa?
Usikasirike na New Year.
Sikasiriki kwa sababu gani? Mimi ninajua huu mwaka sitaki maneno na nyinyi, maana mwaka jana mumenipeleka we maneno saa zote kelele, safari hii sitaki. Ndio nakwambia umwambie Panther pesa zangu nazitaka tarehe 5 mwisho. Sawa? Ona.
Sasa sema ni wacha niende nisome.
Pita pita wewe. Enda enda enda, sitaki. Kasoma.
Na saa hii niite Lawyer Alex the sir, the senior, okay? Si ati ni sitatendande, mimi sitendande yako. Mimi ni lawyer.
Lawyer.
Shona maloya, si loya, tumeona maloya. Maloya na vitu vyao, magari zao. We kiatu hata huna lo lo lo. Kasoma somea mamako na babako, kwani wasomea mimi? Bure.
Nimesikia ukiniita ama ulikuwa
Nimekuita saa ngapi mimi?
nimesikia nikitajwa sana. Unajua saa hii natumia na microscope kusikia.
Kwani siku hizi umekuwa mtu wa bucha?
Ati bucha.
Eh.
Okay, hapo ndio madharau imekufikisha.
Si madharau.
If you look at me unaona bucha, si ndio?
Sasa hii koti ni ya bucha kwani?
Now let me tell you, like saa hii, the doctor.
Dokta. Kwenye vituko na nyinyi vijana hapa. Dokta
Okay, so you mean hizi ni vituko, si ndio?
hizi ni nguo za bucha hizi. Ha?
Bucha.
Na ni vizuri ulitafuta kazi, maana hii January iko moto kama nini. Ningewafukuza hapa, msingekuwa na kazi.
Ngoja wewe, story mingi. You are talking to the surgeon himself. So
Eti Surgeon.
if you look at me, yani from top to bottom, umeona tu ni.
Sasa hii ni ya bucha, kwani hii si ya daktari wala si ya, hii ni ya bucha wala hata nani bakery hawavai.
Okay, for information,
Mimi nataka pesa zangu, sinaambia from sio from function, from function, from function ya nini?
pesa gani?
Ya
Next week tunahama kwa hizi vibanda zako. Like, I'm not meant to be here.
Oh. Sawa. Wavita vibanda leo. Baadaye nishakustiri, mshanifanya vituko, mshanibia chakula, mboga, kila kitu na vile. Sawa, tokeni. Wapangaji wako hivi mwanzo safari.
Tunaenda next level. So wewe na hizi vibanda zako unapiga kelele.
Fine.
I can't stay kwa kibanda unachukua.
Sawa, kubwa ni wewe.
Ndio hiyo sasa. So you program yourself.
Sawa. Ni sawa, haina neno. Lakini pesa zangu kwa mlango tarehe 5.
Now you take care the way you talk to me. Now I'm a surgeon.
Sasa wa kukata ngozi.
So
Chwa, chwa, chwa.
okay, ite ngozi.
Nilete kilo 3 by the way. Kilo 3 na matumbo.
Sawa.
Kilo 3 nyama na matumbo.
We ite kilo 3. So just wait for 2 minutes.
Eti.
Kilo 3.
Daktari, daktari, daktari. Uniletee basi na ingoja kilo 3 za nyama na matumbo kilo 2. Bure, safari hii nitahakikisha wametoka. Hii mwaka sitaki maneno. Wamenichezea sana. Fadhali mpate wapangaji wengine. Hawa sio wapangaji hao. Bure yao. Wapangaji kila siku chakula niwape mimi, kila kitu niwape mimi. Sitaki pressure mwanzo mwenyewe niko na mambo yangu yanisumbua kichwa. Mwaka huu saa hii jua kali mwezi huu.
Habari.
Nzuri.
Endeleaje?
Mimi niko salama, labda wewe. Karibu.
Na shida?
Shida gani tena? Januari hii shida gani unaniletea? Mimi mwenyewe pia niko na yangu. Weka hiyo mizigo yako. Unauza chai?
Si chai. Nilikuwa tu nakuomba msaada.
Eti msaada mimi? Januari hii? Mimi sina msaada.
Mama kama mpole hata sijakwambia.
Ni nini? Ni nini?
Nimefukuzwa.
Wapi?
Nimefukuzwa huko kwa nyumba. Natafuta nyumba.
Umefukuzwa kwa nyumba. Ulikuwa ukiishi wapi hapa mtaani?
Nilikuwa tunaishi huko juu.
Alafu kwa nini Kwa hivyo hapa kwangu nani mwanzo amekwambia kama kuko na nyumba ya kupangisha?
Nikafukuzwa rental. Rental. Nilikuwa tu nataka unisaidie pale popote.
Nyumba hapa iko, hata kuko na vijana wao nilikuwa nishawaambia nawafukuza. We uko na kazi gani mwanzo?
Sina, yote natafuta.
Sasa we huna kazi kisha watafuta nyumba kwangu?
Natafuta pale. Nakuomba tu nisaidie.
Sasa hizi vikombe ni za nini na matamos?
Hizi ndio vitu zangu.
Na hii ni nini umebeba?
Hii ndio mattress yangu.
Uko mzima wewe?
Sasa nitaanzia wapi? Bora kichwa tu nipeleke.
Kichwa gani sasa surely unapangisha nyumba na vitu viwili hivi?
Naanzia tu hapa maisha.
Uanzie kwa nani?
Bora wewe unisaidie nyumba tu.
Uko na deposit?
Sina kitu yoyote. Tumeniona na vitu zangu.
Aliyekutuma amekudanganya. Unasikia? Mimi nyumba zangu pako nipe deposit, 1 month deposit, 1 month rent. Huna kitanda, huna hilo.
Wewe bora nipate tu nyumba usijali.
Wewe utanisumbua wewe. Uko na deposit wewe?
Sina mama.
Sasa kama huna watakaje nyumba yangu wewe? Mimi sipiani nyumba bila nikusaidie kama nani?
Nisaidie tu. Nitalipa nikipata.
Nikipata nitakupea.
Sasa unalijita mosili kubwa.
Hiyo ni ya chai.
Chai ya nani sasa? Ya biashara ama?
Ah, chai yangu tu ni kubwa. Ama ni kubwa?
We, hii mwaka si imeanza na vituko jamani. Ha? Nikuulize swali moja. Ulipokuwa unaishi pale, unadaiwa miezi mingapi? Hapo tuanzie tu hapo, wanakudai pesa ngapi wa?
10,000.
10,000 ni za miezi mingapi?
5.
Na ukaenda sikukuu kwenu?
Sijaenda.
Wewe usinichezee wewe. Wewe usinichezee mimi, nimetoka siku kwa nani sikukuu, nimekuja hapa sina hata shilingi, nikupe wewe nyumba ulale na kapilo. Si hata ungekuja na mattress basi.
Mwisho mwezi na mattress ndio hii mama. Hii bora kichwa yangu tu.
Ah.
Hii imenimaliza, usikuwe na shida, nyumba tu.
Hapa kuna shida hapa. Nisikuwe na shida na mimi naona shida. Utanilipa wewe.
Nitalipa mwisho wa mwezi. Sina penye ninaenda.
Sasa ndo kwa hivyo huna mahali pa kwenda, hapa kwangu ndo kwa kwenda.
Wewe ndio utamaliza, ndio utanisaidia.
Mimi sitaki majaribu wewe. Haya ni majaribu haya.
Hapana.
Januari nzima wanijaribu imani yangu wewe.
Mwezi ukiisha nitamalizana na wewe.
Ama nikusaidie kihivi. Kuna vijana wenzako pale. Maana mimi sitakupa nyumba. Uongee nao vijana, mkubaliane, ukilala pale mwisho wa mwezi, haya mfanye hesabu kama ni 5,000 mganye mara tatu, lakini kukupa wewe nyumba, walai sikupi.
Utaongea na wao?
Mimi ndo kwani mimi nataka kulala?
Si ni mimi lakini
Chekesha wewe. Wewe wanichekesha sasa na jioni, mimi niongee nao kwani
nitakuwa nyuma yako.
wewe kichoko iko sawa?
Niko sawa kabisa.
Niongee nao kama nani?
Nisaidie tu kama mamangu.
Mimi nakaa kama mamako mimi.
Nisaidie.
Wewe, hebu tuheshimiane. Mwanzo usinzeeshe mimi. Hilo neno la mama silitaki tena. Huna neno lingine weza nitia mamangu, mamangu, mamako yuko wapi? Mamako umemwacha.
Nakuomba kama nimekutusi pole pole.
Mimi hujanitusi, lakini vitu vitatu hivi na tamo sina pilo unasema urongo.
Niko sawa.
Uko sawa na nani?
Ni vitu zangu, naishi tu hivi maisha. Hii ndio maisha imenifikisha hapo.
Lakini yenyewe wacha nitakusaidia. Maana kuna leo na kesho. Na unihakikishie mwisho wa mwezi ikifika unanipa pesa zangu.
Utapata kabisa.
Na usipo nilipa pesa zangu,
Nitakupea tamusi yangu. Hii kwanza. Hii ndio kila kitu na itakusaidia.
sina thermos kwa hivyo kwa nyumba.
Hii yangu ni hatari, hatari.
Kwani hiyo thermos yako inaitwa?
Inaitwa hatari. Hatari. Yaani mambo yote.
Wewe, nimekuuliza hii ni mara tatu. Kichwa yako iko sawa?
Niko sawa mama kabisa. Nikishindwa rental, hii ndio zangu.
Hebu hii thermos yako. Na sasa unaekea nini sasa hii?
Unaangalia yenyewe ndani. Si chai.
Sasa chai mtu mmoja na thermos lote hili.
Hey, mimi ni mtu wa chai.
Ha? Hebu shika. Itabidi basi nikakuonyesha nyumba, lakini nakusaidia kama. Ha? Mimi nakusaidia na roho safi. Maana sijui kesho tutakutana wapi. Unanisikia?
Nasikia kabisa.
Na nikikusaidia wewe ruka akili, mwisho wa mwezi uje unitukane kama wale wenzako. Maana mimi husaidia wale wanaofukuzwa kule todo kwa shoshi, maana onekana shoshi ndio Red Cross ya kusaidia. Mimi nitakusaidia, lakini nayo njoo mepembe unidunge.
Siwezi.
Bebo mizigo yako, nenda ile room ile pale iko wazi ile, uingie.
Asante sana.
Lakini watu wengine wakoje? Nenda nenda huko sasa, uangalia nini? Oh, yani unaishi na pilo, wenzako ananunua mattress, anunua pilo. Anakuwa kweli yule, ama ninaweka vituko kwa nyumba yangu?